Hata kama watu, kuna baadhi ya watu wanasema oh, anakopi na kupesti. Kama kukopi na kupesti ni kazi rahisi, wewe fanya. Kwa sababu yapo matukio mtu anayakopi, lakini namna ya kuyadirect yale matukio unayaona, lakini na wewe yafanye kama yule anavyoyafanya ni shughuli nyingine pevu. Kwa hiyo mimi nimpongeze. Na dunia ya sasa ama ulimwengu wa sasa, huwezi kuwa na idea peke yako, huwezi. Unajua mpaka wazungu wanatuletea animation, wanatuletea hizi video za kufikirika kama Avatar. Sio wenda wazimu, wameshaona hakuna idea mpya, hakuna wazo jipya. Ndio maana wanaleta hizi movie za kufikirika kama Avatar na zingine kibao. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utasema hiki mimi sijai kukopi. Hakuna mwanamuziki wala mtunzi wa filamu anaweza akaja akasema hili tukio halijawahi kuwepo kwenye video yoyote ama filamu yoyote. Hayupo. Yote yanayofanywa yanafanywa kwa sababu yameshafanyika, ila watu wanachokifanya wana modify. Wanakiweka kisasa zaidi. Kama lilifanyika mwaka jana, basi analiweka katika mwaka huu zaidi. Kwa hiyo mimi nimpongeze Diamond Platnumz, moja ya vitu ambavyo anazidi kudhihirishia wenzake kwamba yeye ni bora, basi ni kwenye kutengeneza matukio, themes zile za video zake. So congratulations kwake, na ukisikia amechukua video bora kokote pale huwezi kushangaa.
Okay, hapo hapo anawadhihirishia wenzake kuwa yeye ni bora. Kwa Mr. Pimbi hii kwake imekaaje? Diamond ni bora kwake au hana huo ubora ambao yeye anataka kuwadhihirishia wenzake?
Diamond nguvu yake sasa hivi imepungua kwenye masuala ya uimbaji. Hata ukimwangalia sio Diamond yule anaimba Hallelujah na kina Morgan Heritage, sio Diamond yule anaimba African Beauty na Omario, sio Diamond yule. Diamond wa sasa kama kaishiwa nguvu hivi, na mimi I can understand kwa nini Diamond Platnumz kaishiwa nguvu, ni kitu ambacho watu hawajui, lakini mimi nitakwambia leo, moja ya watu ambao walikuwa wanamfanya Diamond kuwa imara ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Hilo halikwepeki. Ni vijana
Hapo hapo. Kabla hujaenda kwenye hayo maelezo, umeniambia kwamba watu ambao walikuwa wanamsababisha Diamond kuwa na nguvu kubwa au kuwa na power ni hao watu wawili ambao umewataja. Hebu nipe sababu ambazo wewe unaweza ukaniambia kwamba huyu alikuwa na hiki, Harmonize alikuwa na hiki, Rayvanny alikuwa na hiki ambacho alikuwa anampatia Diamond.
Wale ni watunzi wazuri sana, tena modern music. Ulimwona Diamond ana tune kutoka kwenye mziki ule wa Mbagala Mbagala akaja kwenye mziki wa Kanyaga Kanyaga. Ule ni mziki wa Rayvanny, unajua. Ule ni mziki wa Rayvanny, ule Tetema ni mziki wa Rayvanny. Mwanza Nyegezi, ule ni mziki wa Rayvanny. Umeelewa? Ukitoka hapo njoo kwenye Vumbi, timua vumbi timua. Ni mziki wa Rayvanny. So ukija kwenye hizi Kanyaga Kanyaga sijui nini, hizi zote alikuwa anaimba Diamond Platnumz, ni nyimbo anapita kule kwa vijana wake. Na mimi nataka nikwambie, hawezi kusimama Rayvanny akasema, hawezi kusimama Harmonize akasema tulikuwa tunamwandikia, lakini nakwambia leo hii, chukua hii. Rayvanny alikuwa anamtengenezea melody Diamond Platnumz, Rayvanny alikuwa anamtengenezea mashairi Diamond Platnumz, Hamo alikuwa anamtengenezea melody Diamond Platnumz, Hamo huyo huyo alikuwa anamtengenezea mashairi Diamond Platnumz. Nachunguza, ukitaka kuamini ninachokisema, angalia mara baada ya Harmonize kuondoka na Rayvanny kuondoka, makali ya Diamond Platnumz yamepungua. Amerudi kule kwenye nyimbo zake za Mbagala. Nazungumzia nyimbo gani? Zuwena yatapita. Humu ndo kwa Diamond sasa. Yaani huyu ndo Diamond, Zuwena na yatapita. Ndo uwezo wa Diamond. Lakini kanyaga kanyaga kidogo dogo, sio kwake kule. Kule ni kwa vijana wake. Na ndio walimtengeneza kule, wakamwambia hey, Biggie, hey, imba huku, huku upepo huu ni mzuri.
Kwa hiyo Mr. Pimbi, unataka kunidhihirishia leo hii na unataka kuwadhihirishia umma wa Tanzania na Afrika kwa ujumla kwamba sasa hivi Diamond hatotupatia zile ladha kama za nyuma?
Huwezi kuiona. Niko hapa. Mark my words. Na shabiki yote anayenisikiliza atunze kauli yangu. Diamond hatakupa radha ya African Beauty tena, hatakupa radha ya African Beauty, lakini Hallelujah Morgan Heritage hatakupa radha ya kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga ni radha ya Rayvanny, lakini African Beauty na Hallelujah ni radha za Harmonize. Yani ni mziki wa Harmonize. Hallelujah, African Beauty, mziki wa Harmonize. Si umeelewa? Hey, huu mziki wa kanyaga kanyaga, sijui Mwanza Nyegezi, sijui Vumbi, sijui Tetema ni mziki wa Rayvanny.
Sasa ule mziki umeondoka, na ndio maana umeona makali ya Diamond Platnumz ya maisha. Angalia idadi zake za show nje sasa hivi zimepungua. Why? Watu hawapati kile kitu walikuwa wanakipata kutoka kwake. Sasa akapigia magoti wale vijana. There's no way.
Okay. Lakini mtu ambaye uko naye karibu na ulikuwa unaweza kumshauri na kukaa naye karibu sana, hili sikuwahi kulisikia. Mara nyingi nikifanya interview na wewe sikuwahi kusikia kabisa hili. Lakini ameenda kufunguka mwenyewe kwenye moja ya interview ambayo Vanny Boy Rayvanny Chui amefanya interview Clouds, na ile interview imezua maswali mengi sana. Why Pimbi hili ulilificha? Huenda ulikuwa ulijui, hata kama ukaribu wako na Vanny Boy ulikuwa karibu sana. Vanny mwenyewe amefunguka kwamba ufanyaji wake wa kazi na WCB haukuwa kwenye maandishi. Yeye alikuwa pale kama familia na records and then mambo mengine yanaendelea. Why msanii mkubwa ambaye amevuka ki international na tunamuona ni msanii ambaye anatutambulisha vizuri sana Tanzania, anafanya kazi na lebo kubwa kama WCB, hakose kuwa na mikataba? Hii kwetu ilitupa maswali mengi sana kama waandishi wa habari. Tuko na familia ya Vanny Boy Chui, MR Pimbi huyu hapa. Why hukuwahi kulisema hili? Na wewe ni mtu ambaye umenyooka na huwa unasema vitu vya kweli. Kwa nini hili ulikuwa unatuficha waandishi wa habari muda wote na mpaka Vanny Boy mwenyewe kwenda kulizungumza?
Mimi nafanya kazi na Rayvanny, ni mtu wa karibu sana na Next Level Music. Kwa hiyo nikizingatia itifaki ya kikazi hainiruhusu kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vinatoka Next Level Music. Kuna baadhi ya vitu napaswa kuvifanya kwa kufuata maelekezo. Kwa hiyo kulinda pia ugali wangu. Kwa hiyo sikuwa na ruhusa ya kuzungumzia hili swala mpaka pale yeye ambapo yeye alikuwa amepanga kulizungumza. Kwa hiyo nilizingatia masuala ya kazi, kulinda ugali wangu, lakini ni jambo ambalo lilikuwa liko wazi. Aliwahi kusema Harmonize, if not Harmonize, sio alikuwa ni nani, aliwahi kusema before kwamba mwanamuziki mwenye mkataba pale WCB ni Rich Mavoko, wengine hawana mkataba.
Hii kidogo inatuweka kwenye ukakasi sana. Nadhani hii nilifanya interview na Kili pale pale alikuwa anaenda kutambulisha nyimbo yake Wasafi. Aliniambia pia naye hakuwa na mkataba na Harmonize kipindi anafanya kazi pale Kondegang. Nikamuuliza kwa Alikiba, kipindi anafanya kazi kwa Alikiba hakuwa na mkataba naye. Nikamuuliza kwa nini mnafanya kazi na lebo kubwa kama ile King Music mnakosa kuwa na mikataba? Pimbi hapa kidogo kwenye mziki wetu huu wa Bongo, mbona kama uchakachuaji umekuwa mwingi sana na kumekuwa na ujanja ujanja sana kwenye hizi lebo.
Ujanja ujanja ni kwamba hizi lebo hazijiamini, zina hofu kwamba zinaweza zikakupa mkataba alafu baadaye wewe usiende mjini, alafu wao wakawa na mzigo mkubwa wa kuterminate mkataba, kuvunja mkataba. Kwa hiyo wanaogopa sana mikataba na ni kwa sababu hawaamini wanachokifanya. Lakini nachoweza kukuambia leo hii, wana mikataba lakini hawana mikataba. Hata Rayvanny anasema hana mkataba lakini ana mkataba.
Hebu tupe ugari wa ndugu yangu Mr. Pimbi, ana mkataba lakini hana mkataba. Hapo kidogo umetuacha nje hapana.
Unajua kuna mkataba ule official kabisa, lakini kuna ile mtu anasaini kama form tu. So wasanii wengi wanasainishwa form, hawasainishwi mikataba. Unajua kuna kusaini form kwamba bana sisi tutasimamia malazi yake, chakula chake, kumpromote, lakini unajua nikisema mkataba kuna vizingiti ambavyo vitambana mwekezaji, lakini kuna vizingiti ambavyo vitambana mwanamuziki, vile vinakuwa havipo.
Sasa hivi ambavyo vilikuwa vinambana huyu hapa Chui Vanny Boy kipindi anatoka aliambiwa anatakiwa alipe 1B. Harmonize kipindi anatoka aliambiwa anatakiwa alipe milioni 600 na zilimbana akalipa. Sasa kama kukuwa hakuna mikataba, kwa nini Vanny Boy alikubali kulipa 1B?
Ndio maana nakwambia ni form, kwa sababu sasa tunafanya video yako, sawa? Hii video yako itagharimu kiasi fulani, kwa unapewa bajeti ya video pamoja na audio signing. Kwa wao wanauzingatia ule kama mkataba, lakini sio mkataba, ni it's just like a form. Umeelewa? Ambayo inatambulisha kwamba wewe tunasimamia video yako 1 2 3. Wale hata wakikuchukulia nyumba wanakupa nani ile wao wanaita mkataba, lakini sio mkataba. Ndio maana nimekwambia hapa ni mfumo kama wa form tu. Unajaza unasaini. Sasa ukishajaza umesaini tayari inasomeka kama makubaliano. Kwa unapotaka kutoka sasa wana msululu wa yale mafomu ulikuwa unayajaza ya kazi zako, kwamba bana hii kazi labda kokoro inatoka, Bajeti nzima ya kokoro ni hii hapa, saini. Sasa ukisaini unavyotaka kutoka lazima ulipe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wao wanafanya kazi katika misingi hiyo. Hawafanyi kazi katika misingi ya mkataba kama inavyojulikana mikataba mingi.